Hilo ndio swali la kwanza. Lakini Ibrahimu hakuuliza. Toka wewe katika nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuambia. Hakuuliza Ibrahimu kwamba wapi. Kesho kulipokucha mke wake na wote aliotakiwa kusafiri, tunaondoka wapi? Nyinyi twendeni. Mtu aliye na mahusiano na Mungu vizuri, anayemsikiliza Mungu vizuri, asiyeweka maswali juu ya Mungu wake, asiyekuwa na mashaka na Mungu wake. Kwa alijua Ibrahimu kwamba kwa sababu Mungu amesema njia yake hii ameniambia niende, sina mashaka nayo. Haleluya. Watu wengi wanashindwa kwenda mbele, wanaamua kuacha, wanaamua kutokuwa na mahusiano na Mungu wao kwa sababu ya kuweka wasiwasi na Mungu wao. Haleluya. Tuko pamoja? Tunaendelea. 17:1-7 Mwanzo 17:1-7. Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Kumbuka alimtokea mwanzo. Amen. Amemtokea tena. Akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Uende mbele yangu ukae ukawe mkamilifu. Hebu tusome wote. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Twende. Uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mfano wa mwilini kabisa. Wangapi waliooa hapa? Bwana asifiwe sana. Ulimuoaje? Ulimpataje? Bwana asifiwe sana. Si ndio? Halo? Eti baba, ulimpataje? Eh? Ulimpataje?
Kwa kutengeneza mahusiano.
Kwa kutengeneza?
Mahusiano.
Ulianzaje? Ulifika tu kumwambia naomba tutengeneze mahusiano mimi na wewe. Hata kofi nadhani ungepata. Na pengine angesema huyu jamaa naona akili kidogo zimemshatuka. Bwana Yesu sana. Haleluya. Jambo la kwanza kabisa, lazima mzee ulimpenda. Kweli si kweli? Na ulivutiwa naye, si ndio? Ulipompenda ndio ukasema sasa naenda. Si ndio? Na ukaweka sifa nyingine, wote niliowaona, yani hawalingani na huyu. Kwa hiyo Ibrahimu, Biblia inasema kwamba anamwambia Mungu, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nataka nifunge agano mimi na wewe. Watu wangapi? Halo? Na kuna wengine hapa ameomba kuolewa. Wengine wameomba kuolewa, kuoa hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu akaanza process ya mahusiano mazuri na Ibrahimu. Alipoona sauti ya kwanza, Ibrahimu akaanza kutembea bila kuuliza. Akasema sasa huyu ananifaa, nifanye kile ninachokitaka. Na unajua alikuwa na lengo gani? Alikuwa na lengo la kututoa katika anguko la Adamu, amlete Adamu wa pili kupitia Ibrahimu. Soma Biblia yako. Ibrahimu ndiko alikotokea Yesu. Lakini kama Ibrahimu angefeli katika mahusiano ya Mungu na yeye, sijui kama tunge. Biblia inasema kwamba nataka nifanye agano langu. Hey, agano langu mimi na nani? Na wewe. Mstari ule wa pili. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu. Limeshabadilisha mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Ngoja niwaambie, kuna walimu humu wanaofundisha kuanzia sekondari, wengine shule ya msingi. Wapo walimu hapo? Wapo? Au utakuwa shahidi? Wewe ndio unayejua mtoto wa darasa la tatu atafauluje kwenda darasa la nne. Na unajua kwamba huyu na huyu atafaulu, lakini hawa hatafaulu. Ngoja niweke kando kwanza. Si kweli? Bwana sasa. Kwa hiyo Ibrahimu alipoanza safari na Mungu kumtii, Mungu alikuwa kwenye darasa na Ibrahimu. Amen. Alipoona Mungu kutembea kwa Ibrahimu pamoja na Mungu kunaendelea na utii ule ule, akasema sasa ninakubadilisha. Nataka nitimize nilivyokusudia kwa ajili ya ulimwengu, ili ujue kwamba mimi nimeumba ulimwengu na ulimwengu nimekusudia uishi na watu na mimi nijulikane kupitia hawa watu. Akamwambia hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Ukiendelea kusoma hapa, anasema baada ya kulibadilisha jina, badala ya kuwa Ibrahimu akawa, badala ya kuwa Abrahamu akawa Ibrahimu. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyako, kwa kuwa agano la milele kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako badala yako. Nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako badala yako. Sasa cha ajabu cha kushangaza, nawe kama uliwahi kushangaza ile neno. Biblia inasema Ibrahimu akamwambia Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakupa uzao mwingi sana. Alipewa watoto wangapi? Watoto wangapi? Watoto wangapi?
Mmoja.
Jamani, watoto wangapi?
Mmoja.
Kuna mtu mmoja anataka kujibu wawili hapa. Nilijua tu. Nikajibu wawili. Bwana Yesu sana. Uko sahihi. Tunamtafuta mtoto wa agano aliyekusudiwa, aliye sahihi. Alikuwa ni nani? Ni nani? Bwana Yesu sana. Haleluya. Na huyu ndiye aliyekuwa akitafutwa. Na kupitia Isaka huyu tunampata Yakobo, tunawapata wengine, tunawapata na wengine, tunakuja mpaka kumpata Yesu ambaye ndiye mfalme wa wafalme, Mungu wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichosababisha mpaka tupate ukombozi ni nini? Ni mahusiano ya mtu mmoja aliyekubali kuyabeba. Hata Mariamu kama angekataa kwa habari ya kuletewa mimba isiyojulikana, sidhani kama Yesu angezaliwa. Si ndio jamani? Lakini akasema, lihimidiwe jina lako kwa sababu leo mimi wataniita ni mama wa mataifa, kwa sababu Mungu umenitumia na mimi nimekubali kama mtumishi wako, nitatumika. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini Mungu mpaka akaamua amchague Mariamu? Hawakuwepo mabikira wengine? Hawakuwepo wasichana wengine Yerusalemu nzima? Kwa nini akachagua Mariamu? Hello. Jamani, ambao mnatarajia kuoa au mliooa, kabla hujaoa ulitafuta sifa. Methali inasema mabinti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewazidi. Mungu alipokuwa anaangalia nitashuka kwa yupi, akaangalia sifa. Na kati ya sifa ambayo Mungu alikuwa anaiangalia ni juu ya mahusiano ya huyo mtu na yeye yakoje. Hawezi akashuka kwa yoyote. Wote wana sifa, lakini huyu anastahili nishuke. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuendelee kidogo. Jambo la pili, mahusiano haya yanapodumu, Mungu hujifunua kwa mtu na kumwonyesha mambo ambayo wengine wasio na mahusiano na yeye ya karibu hawawezi kuyaona.
Ndio maana nilipokuwa nakumbuka juu ya somo la mama nikasema sasa mimi nafundisha nini? Nilichokuwa nakusudia kimeshamalizwa. Bwana asifiwe sana. Kwa mahusiano haya yanapodumu, kudumu ni kuendelea kuimarika, kuendelea kuwa mapya kila siku. Sana. Na huyu mtu anaanza kumpa maelekezo au mafunuo kwa wengine wasiokuwa na mahusiano na Mungu, hawawezi kuyaona. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali somo la ndoa. Jamani, nina miaka 11 kwenye ndoa, lakini Mungu amenitumia kwenye eneo hilo. Bwana sasa, nikauliza swali, ndoa zote zipo ni mpya? Kuanzia siku ulipofunga ndoa, yani anaendelea maisha yale yale. Halo? Jamani, halo kanisa, halo. Kwamba tangu ile siku ulipofunga ndoa, ile shamra shamra na ile upendo na nini ni ule ule. Kimetokea nini? Eh? Kimetokea nini? Yeah. Hello. Ulikuwa unatuma message mara 6 kwa siku. Jana ametoka amekuaga kwenda kazini. Mke wangu nakuaga. Haya, kazi njema. Kabla hajafika kazini. Umeshafika kazini baba? Na majina alikuwa ni haya. Bado niko njiani. Anapofika kazini mwanaume, mke wangu nimeshafika, Mungu ni mwema. Imefika sasa umekula nini? Anataja mpaka chakula, mpaka chai aliyoitumia, mpaka na viungo vya chai. Haleluya. Haleluya. Mwaka wa kwanza. Umeshafika kazini? Nimefika. Weka hapo simu. Amen. Haleluya. Hawaulizi hata mwanaume haulizi tena, mke wangu umepika nini? Bwana sasa hata ile kwamba nimeshaanza kuja nyumbani yaani hana huo muda tena. Mwaka wa pili. Amen. Mama alikuwa anachemsha maji ya kuoga. Anarudi kwa kauli, nimeweka maji uani. Jamani, ninayosema yapo hayapo? Ngoja nikwambie, unajua kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Mungu alipoanzisha ndoa ni mfano sahihi kati ya Mungu na mtu wake. Na ndio maana kanisa inaitwa mke wa Kristo. Na isipokuwa na mahusiano, ndio haya tunayoona hata kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Mama alikuwa anapiga magoti. Karibu mume wangu kwa chakula. Chakula nimeweka mezani. Ngoja ipite miaka 5, miaka 10. Bwana asifiwe sana. Mama alikuwa akimwona baba yuko kula anawahi kupokea hata kama hana kitu. Anawahi kupokea. Jamani, yapo hayapo? Sasa jipime, uone mahusiano yako na Mungu yamefika wapi. Ndoa yako na Mungu wako ikoje? Kama ile ya mwilini iko aina hiyo. Ngoja nijishuhudie mimi mwenyewe. Sasa huyu mhubiri leo anatuchanganya kabisa, anatupeleka kwenye ndoa, anatupeleka kwa Mungu, tuelewe nini? Wakati kabla sijaoa, nilipookoka nilichukia wanawake kuliko kawaida. Mimi naongea baba, naongea ukweli madhabahuni. Nilisema mimi na mwanamke ni maadui wa kufa na kuzikana. Nikasema hapana, mimi na mwanamke hatutakuja kuwa karibu. Kwa sababu niliokoka kwenye wakati ambao ni mgumu sana. Nimetembea kwenye dunia mpaka ikanichakaza. Mungu akanirudisha. Kwa hiyo nilipoanza kusoma hili neno la mwanzo kwa habari ya Adamu, nikamsoma mtu mmoja anaitwa Samsoni. Nikasoma wengi, nikasema kumbe hawa watu sio watu wa kawaida. Na sio wa kukaa nao karibu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri ya wokovu unavyoendelea, nikaendelea kupokea mafundisho. Nilipokuja kuoa, akili yangu ilinipelekea ndoa yangu itakuwa ya amani kila siku. Sasa cha ajabu, nina miezi 3 nikaanza kuona hivi nani aliyenituma kuoa? Mbona naona vitu haviendi havijakaa sawa. Nini maana yake? Bwana sasa miezi 6 ndo nikaona ya Nilijishajichanganya pakubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kilichokuja kunisaidia ni kitu kimoja. Nilipokuwa najua kwamba ndoa ni kuoa na kumaliza mkaendelea hivyo hivyo, hapana. Ndoa ina viungo, ina viboresho. Bwana asifiwe sana. Kama ile siku mlipoanza ya habari ya mahusiano ya wewe na Mungu, ukisha kusema kwamba kuanzia leo nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, imeisha. Mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu utaona wokovu ni mzigo. Utaona wokovu ni mlima. Utaona wokovu haufai. Kwa sababu kuna mambo tumefundishwa kusoma neno, kuomba, kufunga na kuhudhuria ibada. Hivyo ndio viungo vinavyosababisha ndoa yako na Mungu wako idumu, mahusiano yako na Mungu wako yadumu, na hapo ndipo utapata jicho la kuona. Halo. Halo. Nenda kamuulize hawa. Adamu yuko kwenye bustani. Mungu amewashusha wawili wako hapo. Akaja jamaa, vipi? Imeandikwa hivi ndivyo ambavyo Mungu amesema, msile matunda yote ya bustani hii. Mwanamke akasema hapana, Mungu hajasema hivyo, amesema tutakula yote lakini hili tusile. Hapana. Nyinyi hamjui alichokificha Mungu hiki hapa. Utakapokula utakuwa na macho, utafunguliwa, utaona na utajua mema na mabaya. Utajua mema alichokiongeza hapo nini shetani? Maana utajua mabaya. Yaani utajua mabaya. Hautajua mema tu, utajua mabaya. Bwana asifiwe sana. Hapo hapo akajichanganya. Alipojichanganya tayari shetani akamweza. Hivyo hivyo hata kwenye ndoa ya mwilini. Vile vile tafasiri ni ile ile. Bwana asifiwe sana. Ulivyoanza ulikuwa mwombaji mzuri mpate mume mzuri, si sawa? Ulivyoanza ulikuwa mwombaji na kusoma neno na kukesha mpaka unasumbua na wachungaji, baba niombe nipate mke mwema. Baba mnatufundisha natoka kwa Bwana. Ndio anatoka kwa Bwana. Anatoka kwa nani? Ila akija kwako utafungishwa hapa. Mtaondoka huko. Tutakula ubwabwa, tutashiba. Tutawaambia amemeremeta sana na amewakawaka sana. Mkishaingia huko sasa, mbele tunapewa cheti ambacho utafanya mtihani. Bwana asifiwe sana. Sasa mwenye kuishughulikia hiyo ndoa ikae vizuri ni wewe. Mwenye kushughulikia mahusiano yako na Mungu yakae vizuri ni wewe. Mwenye kushughulikia upate jicho la rohoni ni wewe. Mwenye kushughulikia kwamba mimi lazima niende mbinguni ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Sisi wengine ni watia moyo. Na ndio maana niko hapa kukutia moyo. Amen. Tukiondoka kwenye ibada mimi nitarudi Dar es Salaam na nitaenda nyumbani kwangu Pwani, si ndio? Halo. Yatakao kukuta huko mimi simo. Wala baba hayumo. Ila mwenye kuweza kuyatatua ni wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukiamua kuwa na nguvu za Mungu ni wewe. Ukiamua kutokuwa na nguvu za Mungu ni wewe. Wakati wana wa Israeli wamesafiri wakatua kwenye ngome, Mungu akamuita Musa akamwambia njoo huku mlimani. Amen. Akapanda Musa mlimani. Amepanda mlimani, wana wa Israeli wamesubiri huku chini. Siku zimekwenda. Wakamfuata Haruni. Akamwambia Haruni, hatujui huyo Musa niliyomkuta huko, na hatuna hakika kama atarudi. Kwa hiyo tunaomba tutengenezee ndama tupate kuiabudu na tuiambie hiyo ndio imetutoa wapi? Misri. Si ndio? Si ndio? Biblia inasema akawaambia, leteni pete zenu, leteni heleni zenu, leteni dhahabu zenu. Akavunja akachoma, na kwa sababu alikuwa mfua vyuma, halikuwa kesi kwake. Si ndio? Alikuwa mfua nini? Vyuma. Haikuwa kesi kwake kutengeneza ndama. Alo, alipomtengeneza akamweka hapo, watu wakamtolea sadaka. Tayari wakafanyaje? Wakageuka. Hawako na Mungu, wako na miungu. Kwa nguvu ya Mungu ikatoka kwao, si ndio? Wakabaki kapi. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kupiga bila sababu kwamba wakajikuta akili zao na tabia zao zimegeuka pale Mungu akamwambia Musa, angalia watu wako wamejiharibu. Mungu naye Bwana huwa na vipimo vya ajabu. Musa wakati anamwendea kwenye milima ya Yethro kule akamwambia, nenda kwa watu wangu. Lakini hapa Musa, Mungu anamwambia angalia watu wako. Lakini kumbe sio wa Mungu tena, ni wa Musa. Akamwambia, nilikwambia watu wana mioyo migumu, niache niwaangamize kabisa, niache niwafute, halafu nianzishe uzao mimi na wewe. Akasema hapana, hayo sio maagano yangu na hujanituma hivi. Akawa na kazi ya kuwapatanisha wana wa Israeli na Mungu akiwa kule kule kabla hajafika. Alipofika akakaribia, akaona michezo na zile kelele na kadhalika. Biblia inasema akazitupa zile mbao zikaanguka chini, mbao zilizotoka mbinguni zikasababisha moto. Bwana asifiwe sana. Amen. Biblia inasema Musa akasema, walio upande wangu mimi na Mungu alivyonituma waje, lakini waliko upande wa ndama wabaki huko huko, tuone kati ya hao, tuone maajabu ya Mungu atakavyotenda. Biblia inasema kwamba wakapigwa moto wa ajabu walioondoa mahusiano na Mungu. Haleluya. Mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake, si ndio? Kwa hiyo wana wa Israeli walijitoa mikononi mwa Mungu wao, kwa walikubali kuumia wao wenyewe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Sijui kama umechoka sana kuendelea na Mungu. Sijui kama unaendelea kutamani mahusiano yako ya karibu sana na Mungu. Sifahamu unayowaza mpaka sasa hivi. Bwana asifiwe. Ngoja tu nikwambie, aliyekudanganya kwamba wokovu ni tambalale kudanganya pakubwa. Kama kuna mtu alikwambia kwamba kuwa na kuokoka ni yani ni mseleleko, alikudanganya pakubwa. Biblia inasema njia hii ni nyembamba, tena imesonga, na wapitao katika njia hiyo wajapokuwa ni wajinga, katika njia hiyo hawawezi kupotea. Tuko pamoja? Lakini kwenye njia pana watu wanaenda tu, na ndio maana hata Dar es Salaam barabara zimekuwa nyingi, magari yanaenda tu. Leo wakati tunakuja tumefika ni Boko pale mama, ni Boko. Yaani hatujamaliza Dar es Salaam. Amen. Tukakuta bodaboda kapigwa na basi na amenyamazia pale pale. Amen. Yaani hajaomba maji. Nimeangalia mara moja nikasema, Mungu, wewe unajua hili. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni njia pana na magari yanakuta ya kila aina. Na katika njia hiyo inaitwa ni njia ya upotevu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiyo tafasiri ya maisha ya rohoni ya kutembea na Mungu. Unapokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, Mungu anakufunulia vitu ambavyo wengine hawawezi kuona, wewe unaviona. Njia ile ambayo wengi hawawezi kuiona kwamba hapa hapafai, wewe unakanyaga pembeni. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo Mungu anakuambia mwanangu, usiende hapa, hautaenda. Mwanangu, fanya hiki, utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba amesema kwamba kuna watu wanaenda kanisani siku ya Jumapili. Mwaka 2014 lilinikuta. Bwana asifiwe sana. Mungu alianza kunipitisha. Mke wangu akabeba ujauzito wa kwanza. Mimi nilimwambia Mungu, yani nataka Mungu wewe ujulikane kama ulivyojulikana kwa Ibrahimu. Siku za kujifungua zimekaribia, nikampeleka pale Temeke. Kipindi hicho nilikuwa naishi Temeke, sehemu moja inaitwa Yombo. Imefika siku ya kwanza, ya pili, mtoto akafia tumboni. Nikajaa hasira ya ajabu sana. Nikasema, Mungu, kwa nini umenionea kiasi hiki? Bwana asifiwe sana. Niliporudi, nimemrudisha nyumbani na mtazama. Roho inaniuma. Nikamwambia ngoja nitoke kidogo nyumbani. Nikaenda sehemu moja inaitwa Ruvu. Nilipofika kule nikatafuta kibarua. Nikapata shamba la mwanajeshi mmoja mstaafu kufyeka pori. Kutana na rafiki yangu anaitwa Festo. Ni Mkristo lakini ambaye hajaokoka. Kuna Wakristo na kuna Mkristo aliyeokoka. Tukaanza naye kazi siku ya kwanza ilikuwa ni kama siku 6 hivi. Na Mungu alivyo ajabu, tulianza Jumatatu kazi. Tukafyeka na uchungu rohoni. Amen.
Ile siku ya Jumamosi tumebakisha kadogo, yani kama jengo hili ambako ndani ya lisali moja tumeshafanyaje? Tumeshamaliza au masaa mawili. Asubuhi siku ya Jumapili akaniambia, mtumishi, najua umeokoka, nenda tu kwenye ibada, mimi nitakaa tu. Tutamalizia kesho Jumatatu. Nikamwambia hapana. Nataka nirudi nyumbani kesho Jumatatu kwa mke wangu. Tutafanya kazi kesho Jumapili. Akasema hapana, wewe umeokoka, usije ukasababisha mambo ya ajabu. Nikamwambia hapana. Na kushuhudia maisha yangu mimi. Siku ya Jumapili tukaenda. Nimetoka kama hatua kama 30 pale nyumbani tulipokuwa tunaishi kwenye kambi. Roho akanambia, unaenda kazini siku yangu, sidhani kama utaenda kupata faida. Sauti naisikia. Nimebeba shoka. Tukaendelea. Tumetembea kama kilomita 1. Sauti ikanambia, leo utarudi ukiwa umejikata shoka. Nikashtuka. Lakini nikamfanya shingo ngumu, nikajifariji. Wewe Mungu, wewe unaona. Nikaendelea. Tumefika shambani. Nikamwambia sasa, siku ya mwisho wali kukomba nini? Mboga. Nikamwambia hebu tupike ugali mkubwa sana. Tulikuwa tumebakisha unga na dagaa na mafuta. Nikamwambia leo mafuta tunaweka yote na dagaa zote, tunapika ugali mlima. Tukapika tukashiba mpaka tukatoa shati. Nikachukua shoka langu na kitu kimoja, aliongeza ukali. Nilikuwa na vinyoleo kwenye ngozi. Nikapima shoka kwamba limekuwa kali. Nikakata vinyoleo. Nikasema sasa hivi hii shoka imekubali sasa kuingia kazini. Nikamwambia sikiliza rafiki yangu, leo tunamalizia tu kazi, kesho nataka muone mke wangu. Nikamwambia lakini wewe ni mtumishi, utakuwa uwe kwenye ibada. Bado ananikumbusha ile sauti. Nikamwambia hebu nyamaza. Sauti nyingine nataka sema, leo nitauondoa mguu wako. Nilikuwa nimekaa pale. Nikamwambia twende kwenye job. Nikaingia kwenye kichaka kimoja kati ya sehemu hiyo. Nikawa napanga, nikafyeka, nikafyeka, nikahakikisha sehemu zote zimekuwa safi. Kabaki mti mkubwa. Nikachukua choka. Nikainua mara ya kwanza, nikapiga ikaenda kwenye mti ki. Amen. Nikainua mara ya pili ikaenda kwenye mti ki. Ile ya tatu ikagoma, sijui ilinaswa na nini. Ikaja moja kwa moja kwenye mguu. Hata nikikuvulia huu mguu, kidole gumba vilizaa vidole viwili. Nikapiga kile kidole gumba kati kati mpaka shoka likatoboa ndala, likalima chini. Bwana asifiwe. Nilipolima chini, sauti ikanambia, nilikwambia na utaifaidi hela ili ujue mimi ni Mungu. Pale pale shati nikaikamata kama kitambaa kilichooza, nikaichana. Nikafunga, damu ikaruka. Akaja akanambia, kitu gani? Nikamwambia nimepata ajali. Nilikwambia mimi wewe. Akaanza kunilaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakueleza ambao nimeyapitia, nimeyaona mimi mahusiano na Mungu. Halo. Nikakimbizwa hospitali Jumapili. Ile sehemu wamefunga hawafanyi kazi. Ikabidi nipelekwe polisi. Pelekwa polisi wananihoji, nani amekukata shoka? Nimejikata mimi. Umejikata? Umejikataje? Nilikuwa polini. Kaniambia mnafika mpaka siku za Jumapili. Nikasema hii ndio sauti. Nenda mapolini mpaka siku za Jumapili, siku za ibada mnafanya kazi magumu. Waliniandikia PFC huku wananitukana matusi. Tukaenda kwa daktari kwenye dispensary. Mungu saidia, yule bwana alikuwa ni daktari. Akanambia naomba tukushone bila ganzi. Na sijawahi kushonwa. Alianza kutoboa, nikawa namshika. Anatoboa, yani ngozi inauma mpaka moyo unauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa nipate 250,000. Sikuambulia hata senti. Nilipewa shilingi 15,000 ya kujitibu na ikaisha. Baada ya wiki moja sina hela, mke wangu hana hela na ametoka kujifungua. Nikawa kwenye giza, sioni, kwa sababu mahusiano na Mungu nimeyaweka pembeni. Nilitembea kwa mguu kutoka Ruvu vijijini mpaka kuipata lami ni zaidi ya kilomita 3 huko nachechemea. Kufika Dar es Salaam niliomba daladala. Daladala alikuwa mwaminifu, akanipakiza mpaka Dar es Salaam.
Nilifika madhabahuni nilitubu na mguu wangu umevimba. Sikuvaa viatu wala ndala miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikajua maana. Mpaka leo nawaambia kwamba mimi hata kama itokee biashara ya milioni ngapi Jumapili. Jumapili sio siku ya kupokea mamilioni. Ni siku ya Bwana. Kama milioni sikuipata Jumatatu, sikuipata Jumanne, sikuipata Jumatano, sikuipata Alhamisi, sikuipata Ijumaa, sikuipata Jumamosi, why iwe Jumapili? Kama sio mtego wa Eden. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Petro nikamchanganya swali hili. Watu alikuwa anaongea nao Yesu kwa habari ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa dunia. Petro akashtuka akasema, sasa tuambie, sisi tumeacha vyote, tuambie tutapata nini? Akasema hakuna mtu aliyejiungamanisha na mimi akaacha vyote, akaacha mashamba, akaacha kila kitu kwa ajili yangu. Kwanza atapokea mara 100 duniani na zaidi sana katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Okay. Ngoja tuende haraka haraka nimalizie. Utasoma kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza hadi wa 34 kwa muda wako, maana ni mistari mingi kidogo. Mwanzo 41 1 hadi 34. Jambo la tatu, mahusiano haya kadri yanavyoendelea kuwa mazuri, Mungu hujivunia mtu mwenye mahusiano naye. Bwana asifiwe. Na kupeleka moja kwa moja kwa Ayubu. Amen. Biblia inaniambia baada ya Mungu kumuona Ayubu anaendelea kuwa na Mungu sana katika kubarikiwa kwake na katika kuinuliwa kwake na katika utawala na heshima yake, shetani akajitokeza kwa Mungu. Mungu akamuona, muona mtumishi wangu Ayubu, kwa maana hakuna mkamilifu kama yeye, mwenye kujiepusha na uovu kama yeye. Akamwambia Bwana, haujui kinachofanya Ayubu akuabudu, unajua ni nini? Akae na unajua ni nini? Ni kwa sababu umembariki, umemlinda, umelikuza jina lake na umemheshimisha. Mungu akamwambia hiyo ndio sababu. Akamwambia nenda kaondoe vile unavyodhani kwamba ndio imemfanya asimame na mimi. Biblia inasema watoto wakaondolewa wote 10. Utajiri ukaondolewa wote. Nyumba ikaondolewa yote, akabaki kama alivyozaliwa na suruali zake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ayubu akaendelea kusimama. Amen. Vyote vimeondoka alivyokuwa nadhani shetani kwamba ndio vinamfanya Ayubu awe na mahusiano mazuri na Mungu. Vimeondolewa. Ayubu kwa sababu ana jicho la rohoni. Amesema mali sio kitu, watoto sio kitu, chochote sio kitu. Kilicho kitu ni kimoja tu. Kama nitakuwa nimetoka nje ya mahusiano na Mungu, nimeisha kabisa. Akasema, mkaka akamtokea. Akamwambia baba, baba, bado nashikamana na Mungu wako alivyofanya. Alo, nenda kamkufuru ufe tu. Sasa angekufa hivyo angeolewa na nani yule mama naye kwa ushamba wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna wamama leo baba wakiwa wameingia kwa maisha mazuri, amemkuta baba na kila kitu, ana gari, ana nyumba, pesa zinakuja, chakula kinabadilika kila siku, nyama safi, viungo vimekaa vizuri, yamkini hata maji yale ya kuchota hayanyweki tena, nanyweka maji ya wapi haya maji? Haya hapa. Anaposhuka, Bwana asifiwe sana. Anamwambia sasa naona nifanye mpango mwingine. Mpaka na tabia inabadilika. Inaanza kubadilika ndani. Shida ni nini? Amefilisika mwanaume. Walipofilisika Ayubu, hakujua yule mwanamke kwamba Ayubu ana utajiri mwingine kuliko alivyokuwa navyo. Haleluya! Ayubu anamwambia usiwe kama mmoja wapo wanawake wapumbavu. Tupate mema kwa Bwana na tuipate mabaya. Tumetoka kwa Bwana tukiwa hakuna kitu. Hata wewe ulizaliwa nyumbani kwenu huna kitu. Hata nguo ulizovaa hukuwa nazo. Hata mimi nilizaliwa kwetu sina kitu. Hata hivi ndivyo nilikuja sio hivi. Lakini Mungu hatasimama tena hata bila hivi vitu.
Lazima tumuone Bwana. Haleluya. Mungu akamwambia shetani, vipi? Umeona hiyo ngoma ilivyosimama? Jiwe bado liko pale pale. Akamwambia bado hujui. Hebu mharibu mwili wake na afya yake iondoke. Uone kama atasimama na akasema, tunza uhai wake, karibu kila kitu. Akapigwa majipu mabaya. Sio majipu tu yanawasha, ushakuwa majipu wewe. Lenye kuwasha. Wangapi wanaojua upupu? Babu ukiweka upupu unaweza ukakimbia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam na hujapoa. Sawa? Sio, unaelewa? Alipopigwa majipu marafiki wakatokea. Sio tu kufilisika, ni mgonjwa. Haleluya. Wanaona chuma kimesimama. Bwana asifiwe sana. Kinakiri neno gumu sana kwamba hata bila nakuwa na hii nyama na huu mwili bado nitaenda kumwona Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliposikia maneno hayo, shetani hakuwa tena na kujibu kwa Mungu. Alijiondokea kimya kimya. Wala hakwenda kwa Mungu. Ayubu akasimama. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika Ayubu 42 Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu, akarudisha kila kitu mara mbili. Ngoja nikwambie, sio tu mali, mahusiano yake na Mungu yakaongezwa mara mbili. Heshima ya Ayubu ikarudi mara mbili. Ubora wa imani ya Ayubu ikarudishwa mara mbili. Mali za Ayubu ikarudishwa mara mbili. Lipi lililo zuri zaidi kati ya hizo? Halo. Utamalizia mwenyewe. Nataka nimalizie haraka haraka. Utasoma Ayubu. Mahusiano haya yakidumu, Mungu huingilia kati maisha ya mtu na kuhakikisha anakuwa salama huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza 5:6 utasoma na mstari wa 7 na mstari wa 8. Mwanzo 2:22 mstari wa 17 na utasoma mpaka mstari wa 18. Tumalizie na Waebrania 6 mstari wa 14 alafu usimame. Muda wangu umenishia mpaka nimepoteza muda wa dakika 2 sasa. Waebrania 6:14. Biblia inasemaje? Usomaji wa Biblia haraka haraka. 6:14 Waebrania. Waebrania 6:14.
Waebrania 6:14.
Aha.
Biblia yangu mimi inasema,
Aha.
akisema hakika yangu
Aha.
kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza.
Na kukuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ukiwa karibu naye ni lazima aingilie kati maisha yako na atahakikisha hutatoka kwenye agano lake. Hata shida yako utachomoka kwenye hiyo shida. Kwenye maisha unayoishi utachomoka. Ulivyokuwa unadhaniwa mwanzo hutakuwa hivyo. Ila ili yaje hayo ni lazima mahusiano yako yawe karibu na Mungu. Mungu anakutegemea wewe ili aweze kuachilia vile vitu alivyokuandalia vilivyoko mbinguni. Chochote unachokiona kwenye maisha ya mtu aliyokoka au kwenye kanisa lenye nguvu ya Mungu ni mambo yaliyoko mbinguni yamehifadhiwa, yanatangaza kwamba mtu mmoja akiwa karibu na Mungu wake yataachiliwa yaje kwake na yatende kazi. Simama kwa miguu yako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua, wanijua vyema, wanijua, wanijua vyema, wanijua, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako. Wayajua maisha yangu, wayajua na moyo wangu, nikoje mbele zako, wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema, wanijua Baba, nikoje. Inua mikono yako namna hii juu. Nitamshukuru Mungu halafu baadaye nitamkaribisha Baba aweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama mbele zako kwa sababu wewe Mungu unatujua vyema. Unajua mioyo yetu Mungu. Unajua tabia zetu Bwana. Unajua nia zetu Jehova. Tuko mbele zako katika mchana huu wa leo. Tunahitaji kuguswa na wewe.
Tunahitaji kusogea karibu na wewe, mahusiano yetu yawe karibu na wewe, maana Bwana bila wewe hatuwezi chochote. Jehova, tunahitaji msaada wa kiroho, tunahitaji nguvu zako Bwana, tunahitaji mkono wako Bwana, tunahitaji mamlaka yako Bwana yaweze kuwa karibu na sisi. Baba, tunaliinua jina lako Baba, tengeneza mioyo yetu Baba, huisha mioyo yetu Baba, huisha maisha yetu Baba, tupe nguvu ya kuwa karibu na wewe, tujalie neema na nguvu ya kuwa na wewe karibu, katika jina la Yesu. Yamkini Bwana tuligeuka na kuliacha agano lako Bwana, rudisha agano, agano lako Bwana ambalo ni la milele, agano la milele, agano isiyokuwa na mwisho, agano isiyokuwa na kikomo, agano isiyokuwa na mpaka. Tukiwa ndani ya agano lako Bwana, hatutaweza kupotea, hatutaweza kuhangaika, hatutaweza kushindwa. Oh Yesu aliye hai, oh Yesu aliye hai, achilia neema yako ndani yetu, achilia neema yako ndani yetu. Ile damu iliyomwagika msalabani itakase mioyo yetu, itakase nafsi zetu, itakase vichwa vyetu, itakase miili yetu Bwana, tuweze kuwa karibu na wewe, tuwe na mahusiano ya karibu na wewe, tuwe na mahusiano ya karibu na wewe, ili yale ambayo Bwana umeyapanga kwa maisha yetu yaweze kutenda kazi, yalete kuleta matokeo mema. Nikapaya sana kwa jina la Yesu Kristo.
Walijua.